Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu, of course, I'm your boy Valley Boy ndani ya Classic TV Online, na kama kawaida tunapatana siku nyingine tena na video nyingine tamu, na kawaida nakuletea content motomoto kulingana na muziki, vitu ambazo zinatokana kote mitandaoni, lakini leo pia nimekuja na kitu kingine kigeni kabisa, lakini make sure na subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu mwisho kabisa kama video yetu imekupendeza, like video zetu, drop comment yako hapo hivyo kulingana na video. Na leo nimekuja na jamaa fulani hapa anaitwa Bosco ambaye anafanya, sijui nitakuambiaje kwanza, huyu jamaa mi nimempatia jina kabisa Jackie Chan wa Kenya ndio wenyewe. Hebu kwanza tuone huyu jamaa anafanya nini na ako wapi. Director, nipatie picha ya huyu jamaa sasa. Vipi bro?
Ha, poa poa.
Uko aje?
Mimi niko fresh
Siku nyingi.
sana, lakini sijui kwa nini tulipoteana.
Ya, tumepoteana kwa sababu hata saizi tumepatana, saizi ni saa 4 kama sijakosea. Tunaifanya by the way, mtazamaji wetu, tunaifanya video saa 4 usiku sababu jamaa ako busy, niko busy. Itakuwaje?
Acha tu tujaribu tuone venye kutakuwa. Pole pole.
Yeah, kwa ule msee ambaye hakujui pale, ni mara yako ya kwanza kabisa nakuona, pia vitu kama hivyo, labda ungemwambia jina yako, ulizaliwa wapi, vitu kama hizo, umeoa ama
Jina yangu naitwa Bahati Bosco, lakini jina ya movie ya yenye tunakuanga kwa channel yangu inajiita Mercenaries 12. Yeah. Mi nilizaliwa Burundi lakini sahii niko Kenya, Nairobi, Kahawa West.
Ulizaliwa Burundi.
Yeah.
Kwanza hebu tuambie kitu moja, hebu tusalimie na Kiburundi.
Bite bantu banje, mumeze neza?
Imenipita. Hiyo imenipita. Sasa hiyo inasema
Nikwambia watu wangu mko aje, mko fiti, kuwauliza yani venye wako.
okay, umesema ni mwite
Bahati Bosco.
Okay bana, huyu jamaa ni Bahati Bosco, na acha tupige naye story mbili tatu kuhusiana na movie yake, kwa sababu ni msanii ambaye anahusika na vitu za movie hapa, au sio?
Ni ukweli, ni ukweli. Mi na dili yangu ni movie, na kama uko na mission nitume. Niko sawa.
Jamaa,
Lakini ya movie, ya movie.
unaona jamaa amekubebea hii tunaita sasa hizi ulitoa wapi?
Sasa, unajua hii ni zawadi tunapewa juu ya kazi mzuri tunafanya. Yeah.
Sasa jamaa amejiami, ako na bunduki hapa, kwa hiyo anajiita Bosco kwa channel yake
Najiita Mercenaries 12.
Mercenary. Sasa Mercenary 12 ama Bosco, movie yako ulianza lini na inaongelelea nini movie yako?
Oh, movie yangu nilianza ijakaa kitu kama miezi 2 kwa sababu nilikuwa sijapata pesa kuingia kwa movie, sikuwa na mtu anaweza nisaidia, lakini nilijisaidia mimi mwenyewe, nilijaribu.
Ulijaribu.
Yeah.
Kwa hiyo movie yako iko na watu kama wangapi?
Iko na watu kama 12, iko na watu 12, itakuwa na watu 12.
Total kabisa tunataka iko na watu 12.
Itakuwa na watu 12 kwa sababu ni mimi ni Mercenaries 12. Lazima hiyo movie ianze na watu 12 waone yenyewe nilipitia watu 12 ndio kuwe mercenarist wa ukweli.
Okay. Kabisa. Sasa reason ya kuandika movie, ukakaa chini ukafikiria, acha nianze kuandika movie. Ulifikiria nini ukaona kwa vitu zote acha tu niandike movie?
Kutoka nikiwa mtoto nilikuwa napenda movie sana, hadi saa hii napenda movie. Ndio maana ile kitu nasikia iko ndani yangu, yani sijui venye tunaweza sema talent yangu ni movie, naona ikuwe movie tu.
Na ulijuaje unaweza fanya movie lakini si unajua, kwa sababu watu wengi wanatoka kuimba mpira, lakini umekuja na ukasema mi nafanya movie. Yani ulijuaje mi naweza toa movie?
Kwa mara ya kwanza kuna mwenye tulikuwa tunatengeneza movie na yeye, so ilikuwa ya kupigana kidogo, nikajaribu, nikaona nimeingiana, akaniambia wewe ukitoa movie yako inaweza kuwa fiti, kwa sababu nilikuwa anasema ni mimi nilikuwa na speed, niko na speed na movie nataka mtu ako na speed ya mkono, mguu, kila kitu kuwe fiti na ukuwe umenyorosheka kidogo yani.
Na mtazamaji wetu, by the way, nitakuwekea hiyo movie hapa as we are talking right now, nitakuwekea hiyo movie uone, ndio ujue tunaongea kitu reality. Jamaa amekaa chini ameamua kuandika movie, nimeona ako hapo na stingo anarukaruka hivi, utasema Jackie Chan eh?
Ni Jackie Chan wa huku Kenya.
Wewe ni Jackie Chan wa Kenya.
Bana.
Sasa nani anakuinspire labda kwa hizi movie zako, labda unaangalia nani kwa wale watu wanatoa movies kama Jackie Chan, Kuna watu wengi sana wa movie, labda wewe unamwangalia nani?
Oh, mwenye naangalia sana yuko ako India.
India.
Najiita Tiger Shroff. Huyo.
Tiger Shroff ni your role model.
Yeah.
Sasa unataka kufanya vitu kama Tiger Shroff?
Siku moja nataka ni muziki yenyewe.
Umzidi.
Nikuwe juu yake kidogo.
Sasa
Lakini nitaweza, ni pole pole.
ni polepole. Na umejipanga aje kwa hii movie? Kwa sababu movie pia ina cost vitu nyingi. Unaona watu wanataka movie, magari, bunduki, lakini unaona umejipanga na bunduki hapa, vitu kama hizo. Wewe umejipanga aje?
So mimi niko na mabesti wengi, so saa zingine wananichangia, wananisaidia, wengine hawanitishi pesa kucheza video kwa sababu wanaona tu ndio naanza, wananisupport tu pole pole. Mabesti tu.
Oh. Kwa hiyo unapata support kutoka kwa marafiki.
Yeah.
Na hapo kuna ingine pia niliona mzinga imechukuliwa hapo Chrome. Ni ukweli ama?
Hapo hiyo ni ukweli. Vijana walikuwa hiyo kukasirika ulikuwa unaona hapo. Haiwezi kuwa bure.
Kwa hiyo ilikuwa kitu mtu amelamba.
Walikuwa serious.
Ilikuwa serious.
Yeah.
Sasa Bosco, wewe ndio starring kwa hiyo movie. Labda utuelezee kidogo hiyo movie inahusiana na nini?
Okay. Hiyo movie unaona venye walikuwa kuna picha ilionyeshanywa, walikuwa wanatafuta, kuna mtu alitafuta, lakini hiyo picha hawakuonyesha hiyo mtu ni nani. So mimi nikiwa nimekaa mahali nilibalisema huyu ni ule mtu tunatafuta. Nikaona wako serious, kabidi nikimbie. Kufika mbele, kuna mzee tulipigana hapo na yeye. Huyu anaweza kuwa Masena is 10, hawezi kuwa 12, 10. Lakini movie yetu tunataka kuoneshana kuna watu wanaweza ekelewa mambo na si wao walikuwa watafutwe, ni wengine, ni venye wajaangalia. Yaani uko na picha unaweza iona saa hii, ukifika mbele hiyo picha usahau huyo mtu juu picha inadanganya yenyewe. Lakini kuna part 2 ndio mtaelewa part 2.
So sahi umetoa part gani na gani?
Sasa hii tumetoa part 1, so tunataka kutengeneza part 2.
Na part 2 labda inaweza toka siku gani? Kwa sababu kuna mtu maybe ataenda hapo aone part 1 alafu ashinde, part 2 inaweza toka nini? Maybe unawa promise part 2 unawekea lini?
Part 2 movie yetu itakuwa ikinakaa 1 week, tunaweka ingine kitu Saturday. Saturday ndio tunaekanga movie. Nitakuwa nikiwapea 1 week peke yake, naweka movie ingine.
So utakuwa unakaa 1 week unaweka, na labda itafika season gani ama episode gani ama part gani?
Movie yangu sidhani itawahi isha kwa sababu iko inaendelea sana, inaendelea.
Lakini vitu movie nyingi unapata movie inakwambia part 1, part 2, unapata part 3 ndio mwisho ama season 1 episode 5 ndio mwisho. Mbona yako iko hivyo inaendelea?
Hiyo yangu itakuwa na episode na ipite episode iende season. Kwa hivyo movie imeandikwa ni refu sana, hatujui itafika wapi.
Kwanza nani aliandika hiyo movie?
Hiyo movie ni mimi mwenyewe niliandika. Yeah.
So ni kitu yenye ulichukua script, ukaandika script yake, sasa ukaanza kupatia mtu role venye anaicheza, ama ni venye mnafika kwa site unasema utafanya hivi utafanya hivi?
Okay, niko na rafiki yangu mwingine, nikiandika nampea anasoma, aangalia vitu nimeandika kama ziko sawa. Akiona ziko sawa ananiambia hizi ni sawa. Ndio huyo ndio hata anachukua time mingi kusoma kuliko mimi. Juu tukienda huko kuact ndio ananisaidia kuambia. Unajua huwezi waambia watu wote ukiwa mtu mmoja.
Yeah.
Lazima unahitaji mtu ana support kidogo.
Oh.
Hivyo tu.
Na sasa kama editing ya movie unaifanyia kwa studio ama unaifanyia wapi?
Mimi mwenyewe ndio na edit.
Wewe ndio starring, wewe ndio Mercenary 12 na bado wewe ndio editor.
Mimi ndio editor.
Sasa unapata challenges gani kwa hiyo editing ama? Kama huko tu sawa kabisa.
Mimi niko sawa.
Ulisomea editing?
Nilisomea kidogo lakini nikusomeshwa tu mabest. Nimekwambia mabest ndio wamenisaidia sana.
Kwa hiyo kwa kila kitu unafanya pia kuna mabeshte.
Kuna mabest, siku moja nitawabuyia mzinga ingine.
Kama unataka ku act movie na ubaiwe mzinga, by the way, tafuta umesema YouTube ni?
Masena 12.
Na labda mtu anataka kuona movie yako ama anataka kuona siku na shoot video ama pia ameona movie yako imemfurahisha, Labda anaweza kupata je?
Kuna namba tutaweka hapo, anaweza nipigia anipate Nairobi huku tu Kahawa West, niko hapa.
Na unaweza wasomea tu hata. Unajua utaisoma alafu mimi tutaiweka hapo chini.
Oh, namba ni 0741 37 58 20.
So kama imekupita, umesikia, hata mimi imenipita kidogo, lakini tutaiweka hapo hivyo kwa screen. Make sure unampigia kama unataka kujoin movie yake, kama unataka kitu yoyote kumuhusu kuhusiana na movie, kama ni script, msaidiane kuandika next, sababu movie ni kali kabisa, iko pale YouTube at
Na kuna mahali kwingine tumeweka ni YouTube tu.
ni YouTube peke yake.
Yeah.
Umesema inaitwa
Movie yenyewe.
jina ya YouTube
Mercenary 12.
Mercenary 12. Sasa labda kitu unaweza taka labda support. Unajua kuna vitu zingine movie unaweza kuwa kuna kitu huna saizi, labda vitu zenye unasema ningeweza pata hivi sasa naweza toa movie zinakaa kali kabisa. Labda unaweza taka support inakaaje, ama ni vitu gani unahitaji saizi?
Kwa hii movie yetu kuna nguo tunahitaji za watu wana tuseme kama magaidi, kuna nguo boss alipromise watu atabuy za mazoezi, hizo nguo tunazihitaji na zinahitaji pesa mingi, so hatuna saa hii. Tukipata mwenye anaweza saidia ni sawa, hiyo support inaweza kuwa fiti
Hiyo support ya nguo peke yake.
sana sana. Ni hiyo hiyo tu.
Kwa hiyo hizi vitu zingine ni wewe unajisimamia ama?
Kama mtu wa kamera huyo nalipa, namlipa, lakini kuna venye ni best hadi yeye, lakini kuna venye namlipa polepole, kwa hivyo ananisaidia kidogo.
Sasa huyo mtu wa kamera unamlipa pesa ngapi, ama ni siri hiyo tunaificha?
Hiyo ni siri kwa sababu nikisema nalipa ngapi yenyewe si poa.
Si poa. Lakini unasema tu, unajua mtu anaweza kuja aone maybe huyo unamlipa pesa mingi, mwingine aseme mimi fanyaje ndaweza kulipa pesa kidogo hivi kuliko hizo zenye unalipa.
Juu hiyo huyo ni kama kunisaidia na nisaidia, si lazima niseme ni ngapi. Si lazima.
Kwa hiyo ni kusaidiana kama marafiki.
Ni kusaidiana kama marafiki.
Okay guys, mnasikia unaweza kuwa na rafiki mwenye by the way mwenye anaweza kusaidia kwa anything unafanya, sio lazima umlipe kama huyu Bosco ako na marafiki zake wanamsaidia hata kushoot video, camera, vitu kama hizo. Lakini kikubwa make sure una subscribe pia kwa channel yetu na pia channel yake at Mercenary what sijui ni 12.
Masen 12.
Hiyo jina. Labda umesema unatoka
Mimi natoka Burundi.
na Burundi, labda wameijua unafanya vitu kama hivi ama umefika tu Kenya ukaanza vitu zako hapo?
So sasa hii ndio wameanza kujua, wanaona movie yenyewe wanasema, ai kijana ulihamia huko, siku hizi unatoa movie kali. Nawaambia goja part 2 ndi itakuja ikiwa kali kuliko hiyo. So
Na labda wazazi wajai kuambia wewe utaua watu eh?
wananiambia, lakini nawaambia pole pole, ni pole pole, hizi vitu tunatengeneza pole pole, hakuna mwenye anaumia. Yeah.
Lakini niliona mtu ametoka damu. Niliona mtu amepigwa vizuri hapo, imeingia na akatoka damu.
Oh, hiyo damu hiyo inakuanga siri ya movie hiyo, nitawaambia. Mwenye anataka kujua mambo ya hiyo damu aniandikie inbox.
Akuje inbox hapo. Oh guys, kuna vitu zingine movie inakuanga na siri nyingi by the way guys. Movie inakuanga na siri nyingi. Na huyo amesema siri moja ni hapo kwa damu, na amesema ukitaka kujua mambo ya damu next show na MDM mtabonga kuhusu damu.
Yeah.
Sasa na wazazi hapo nyumbani, labda ni inaitwaje hizi karate ulipelekwa ama wewe tu uliamua tu ulishtukia tu unafanya vitu kama hizo, ni shule ama?
Sio shule. Mi mwenyewe ndio niliamua, nikaona watu kama huyo jamaa nilikuwa anawatch sana Tiger Shroff anacheza movie, nikaona ai, hii kunaendaje mtu anaweza pigana hivi? Mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza. So na nilikuwa nachukua ka video kidogo kake, naenda mahali na jaribu kidogo, naona kama inaingiana. So nikaanza kujua kidogo, siku ingine nikaenda shule nikasomeshwa kidogo, lakini si sana, kidogo tu. So hizo zingine mimi nazitafutia mimi mwenyewe.
So ulienda tu kuiba ka ujuzi hapo shule kidogo, wow, ukaona hii iko sawa, acha niende nijiongezee zingine.
Yeah.
Na hujai piga mtu mahali labda kwa hasira, ukapata umepiga mtu vibaya akaumia?
Sijawahi fika hapo kwa sababu pia mimi sijawahi pigwa. So siwezi pigana. Sijawahi pigwa.
Na mi siwezi pigana.
Na labda ukichokozwa itabidi utoe hiyo ujuzi ama?
Hata nikichokozwa sitatoa hiyo ujuzi kwa sababu si vizuri kupigana ukiwa unajua kitu. Ni vizuri kunyamaza kuliko kupigana.
Ai, lakini akiwa mimi kwanza nikijua hizi style, hata ukinichokoza one down, mimi nakuwekelea moja.
Shughuli mingi kitu ya kwanza zinasomesha ni zinasemanga ukitembea ama ukutane na mtu akugonge hivi na nini, usimupige, mpe heshima zake na uende. So mtu haezi kupiga mara nne mara tatu hajaona umemrudishia, aendelee kukupiga, ataachana na wewe tu. Hivyo ndivyo kunaenda.
Kwa hiyo tu kuna heshima ya hiyo kitu, rules ziko zake, sheria zake, haifai kupigana tu kupigana.
Ya, kuna heshima hapo tunafaa kupewa, ndizo zinatusaidia kila siku.
Na labda kwa hii movie yako pia ningependa kujua labda una yani matarajio yako ama in future labda unataka kuona nini kwa movie yako ama unataka ikuzalie matunda kama gani?
So mi nataka hii movie yangu siku moja nikuwe nikisaidia watu wenye hawajiwezi sababu ya hiyo movie yangu.
Na labda umaifikiria labda siku moja sasa tukuwe tunaona, sababu TV nyingi, TV station nyingi by the way sasa hizi huwa zinacheza movies. Sasa labda umaifikiria labda siku moja tukuona kwa TV unacheza movie.
Oh, kwa TV na hiyo lazima. Hiyo lazima nataka Mungu akinisaidia nifike hapo. Na kufika hapo itabidi nifanye kazi na bidii. Hizo movie nitoe na bidii ndiyo yenyewe hata mwenye ameona apende anisaidie, anisupport. Yeah, itafika hapo.
Na labda unawaza kuongeza watu wengine ama tu ni wale 12 peke yake?
Oh, movie inakuanga na watu wengi sana. Venye itaenda demo itaenda demo itaongezeka watu.
Kwa hiyo hao wenye wako tu ni wa kwanza tu.
Hao ni wa kwanza tu.
Wataongezeka.
Yeah.
Sasa naweza taka kuona episode 2 kwa sababu episode 1 by then nimeona hiyo episode 1 ni kali kabisa. So sijui kama episode 1 iko hivyo na episode 2 nayo umepanga nini?
Yeah, episode 2. Hiyo sasa ndiyo fire fire.
Hiyo ndio fire.
Hiyo ni moto.
Eh.
Yeah.
Bado unawachafua kwa chafua.
Ah, wataona tu.
Wataona tu.
Yeah.
Na labda unaallow watu kukuja kujionea siku una shoot ama watu wenye wanakuja kuona tu ni watu marafiki na watu madirectors na.